Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, Dorothy Gwajima ametembelea miradi ya watoto inayotekelezwa na shirika la BRAC Maendeleo Tanzania huku akitoa maagizo kwa shirika hilo. Itakumbukwa kwamba mwaka 2020 BRAC Maendeleo kwa maelekezo kutoka Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa na Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Vikundi Maalum ilichagua shule 30 za msingi za serikali kwa ajili ya kuweka vituo vya malezi na makuzi ya watoto wadogo katika mikoa ya Dodoma na Dar es Salaam.
Nimeelewa changamoto kwamba pia ni resources kuzipata, kwa sababu serikali inataka kwenda nchi nzima, bado pana changamoto.
Yes. Mm. Mm.
Natamani kwa pamoja tukae kama wadau, kama nilivyosema, tuione nguvu yetu ikoje, ili tuwai na bajeti hizi za serikali kwamba tunapokwenda pamoja na nyinyi na serikali inakuwa inakwendaje, lakini na wananchi ambao tunawapelekea hizi huduma wanakuwa nao wamejipangaje.
Mm. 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 Mm.
Mimi kama mlivyoona, huduma inatakiwa sana na inasaidia sana, lazima tutafute jinsi ya kuifanya itekelezwe.
Sana. Mm.
Kwa hiyo na imani mtaandaa hicho kikao, tuwapate na wadau wengine wote, kiwe ni chakula shirikishi cha wote, tuzungumze, tukubaliane, tuna raise vipi fund, potential ikoje kwa upande wa wadau na kwa serikali ikoje na kwa wananchi ikoje.
Mm. Wengine wote. Mm. Mm.
Ni muhimu tutekeleze hichi kitu.
Sana.
Hatuwezi kuacha watoto wetu wakawa wanakuwa wamechelewa kuchangamka, wengine wenye fursa ndio wanapata. Tunataka kila Mtanzania kule aliko apate hii fursa kufanya haya.
Mm. Asante sana mheshimiwa.
Tunahitaji mwongozo utoke.
Asante sana.
Kodi ya vifaa vya ujenzi na exemption mimi nilichukua kwa sababu ni program ya kitaifa.
Mm. Ya kitaifa.
Najua mimi sio msemaji eneo hili, tawasilisha kwa waziri mwenzangu Mheshimiwa Mwigulu Nchemba ambaye anashughulika na masuala ya fedha, tumueleze umuhimu, faida, itasaidia nini.
Mm. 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 Mm.
Nina imani ataweza kulifanyia kazi, na kwenye kikao hicho tutakachokuja kukaa tamuomba naye aje ili aseme namna gani anaongeza nguvu yake.
Mm. Mm.
Jamii ya pale Temeke pale tumetoka ni wapi?
Tem, Mbagala Kuu, Mbagala Kuu.
Ni Mbagala Kuu, Mbagala Kuu. Wakati huko vinaanza kujengwa, nadhani kuna watu hawakutazama vizuri majukumu yao pale. Ile location iliyowekwa pale haiko rafiki, na nishamueleza Mheshimiwa mkuu wa wilaya kwamba pale wameshaanza, lakini pawe pa mpito, ile location ihamishwe ipelekwe sehemu nyingine kwa sababu ya miundombinu ile ya shule iliyoko barabarani.
Mm. Mm. Iliyopo.
Sasa hili tutalifanyaje? BRAC walishafanya kazi yao kwa ushirikiano na wao watu waliokuwa pale, wakaishia hapo.
Mm. Mm.
Mheshimiwa mkuu wa wilaya ataangalia utaratibu kupitia bajeti zetu, ile location pale ihamishwe kiende sehemu nyingine, maana kwamba vinginevyo tutakuja kuvikondem.
Mm. Mm. Hamishwe. Yes.
Lakini at least kimeleta chachu kwamba kipo na tofauti kimeonyesha.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tunakwenda kwenye hatua ya maboresha, lakini kuendelea mbele hivi tunavyovijenga lazima vifuate ujenzi ambao unaangalia changamoto za zile eneo.
Mm. Yes. Mm. Mm.
Bora kutojenga kabisa, tusubiri, kuliko kujenga kwenye eneo litakalokuja kutupa shida.
Kabisa.
Lakini kwa sababu ile pale ni shule na tulivyoiona pale, kile kituo kilikuja kubadilishiwa matumizi.
Mm. Mm.
Nilidhani tuweke AC, lakini AC sio nzuri kwa watoto.
Mm.
Inaweza ikawa ni senta ya kupokea wageni labda kwa matumizi mengine ambao wamekuja kwa ajili ya kwenda kuwachukua watoto wao.
Mm. Kabisa. Mm.
Tunabadilisha matumizi, lakini kuwekwe ukuta, kutenganishwe zile miundombinu inayoelekea kule kwenye huduma za kijamii, hii ibaki yenyewe.
Kabisa. Mm.
Haya ni maboresho yatakayofanyika, lakini atafanya mkuu wa wilaya mwenyewe na wadau wake kwa vyanzo vyake, kwa sababu BRAC walifanya, watu pale walikuwepo, kuna watu hawakulitazama katika muonekano huo.
Mm. Kabisa. Mm. Vizuri. Mm.
Kwa hiyo tena sio kazi ya BRAC.
Mm.
Lakini kwa maeneo mengine BRAC mnaokwenda kufanya pamoja na serikali, kabla hatujaanza kujenga itabidi mpate approval ya wizara yenye ramani ndio mtake off.
Mm. Mm. Kabisa. Mm. Na katika huu mradi tunategemea kuwafikia takriban watoto 1800. Pia tunafanya kazi kwa karibu na shirika la Sisema, kama ulivyopata maelezo kutoka Sisema hivi punde tu tumetoka kule, katika utekelezaji wa mradi kwa kupitia simu rafiki kwa mtoto, yani 116, ambapo wao walikuwa tu na lile eneo la child protection, ulinzi na usalama wa mtoto, lakini sisi kama BRAC tumekuja tukaongeza thematic areas zingine zikiwemo afya, lishe, Ulinzi na usalama wa mtoto, elimu changamshi ECD, pamoja na afya ya akili, yani mental and psychosocial support. Mheshimiwa Waziri, kabla ya utekelezaji wa mradi huu wa maendeleo ya mtoto, BRAC Maendeleo ilifanya utafiti ili kubaini changamoto zinazowakabili watoto walio chini ya miaka 5. Na katika tafiti hizo tuliweza kugundua kuwa moja ya changamoto ni ukatili wa watoto wawapo majumbani toka kwa wazazi, walezi na wanajamii. Pia tulibaini kuwa watoto wanashindwa kutambua vitu mbalimbali vinavyowazunguka kulingana na umri wao. Hii ni kutokana na aidha kufungiwa ndani ama kuachwa majumbani bila mafunzo stahiki. Vile vile watoto hudumaa kwa kutokupewa lishe bora toka kwa wazazi wao. Baadhi ya watoto hasa wenye ulemavu wamekuwa wakifichwa majumbani kama tunavyojua katika nchi yetu, na baadhi ya wazazi na walezi huona aibu kuwatoa watoto kuingia katika kupata mafunzo. Kwa hiyo BRAC inashirikiana na wadau kuhakikisha hata hawa watoto ambao wenye ulemavu basi wanakuja katika vituo.